Simba toka mwaka jana. Leo mwandishi, mimi nilisikitika sana na kauli yake juzi alivyohojiwa na mwandishi, anasema
Mm. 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 Mm.
kwamba katika mkutano mkuu mimi sijaongea kwamba mimi nitakuwa naifunga Yanga.
Akakana, akakataa.
Kakana.
Na yeye aliwaahidi.
Unaona, huyu ndo ana matatizo yake hayo. Mimi huwa kila siku nampigia kelele na nitampigia mpaka aondoke.
Mm.
Sawa, nitampigia kelele mpaka anaondoka.
Mm. Kwa hiyo na leo ikitokea timu naambia Mwarabu, sema Mwarabu, funguka Mwarabu.
Sikiliza, sijamaliza, ache nimalize, wewe niache. Yeye alisema kwamba hajaongea hilo swala kwamba nitakuwa naifunga Yanga.
Mm. Mm.
Watu wakamwonyesha klipu, akasema kwamba kama hiyo uthibitisho mnayo na kupeni milioni 10.
Alitoa fungu, alitoa ahadi pale.
Kuna mwandishi alimuonyesha hiyo klipu kwamba angalia ulichoongea. Kwa hiyo alafu mwisho huyu jamaa ana kiburi, ana kauli mbaya sana. Huyu sio kiongozi, mimi nampinga kila siku.
Sasa
Anaongea kwamba mimi Mswahili ndio maana mnaniuliza maswali hayo. Hiyo kauli hiyo, yeye alikuwa anamaanisha nini hapo?
Mwarabu, mbona kama umeshaanza kuingia na mchecheto Mwarabu, game bado.
Kuongea ache nimalize kwanza, niwe naye huyu nimalize. Hiyo kauli ya kusema mimi ni Mswahili ndio maana mnaniuliza hivyo, alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani mwandishi?
Lakini yeye
Ina maana alikuwa anamlenga Mo. Ndio maana tulikuwa nasema kwamba huyu bwana anataka pia Mo aondoke, anapigania sana. Lakini nashukuru kwamba mwendeshaji wetu amesimama imara na ameteua bodi yake mpya ambayo ndio mimi na imani nayo. Na imani pia kwamba hii mechi huyu jamaa chawa la Yanga hajahusishwa.
Kwa hiyo ikitokea mkapoteza una lawama naye leo.
Nani?
Ikitokea mkapoteza mwenyekiti.
Mimi sina lawama naye kwa sababu mimi najua huyu hajahusishwa. Mimi na wajembe ambao ni akina Babra, Mkwabi, ndio mimi ndio watu wa fitina.
Kwa mechi ya leo
Na mechi mwandishi inatakiwa fitina ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo hao watu ambao wapo tunao wataleta fitina kwenye pamoja na nje ya uwanja. Tuna imani tutashinda inshallah.
Ndio kile ambacho kilikuwa kinawakwamisha mara tano mfululizo.
Yani niwe mkweli, tuna imani tutashinda leo inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Kutokana na imani za nje ya uwanja Mwarabu.
Lakini wao
Ndio nje ya uwanja kuna kutembelea wachezaji,
Hizo nazo ni fitna.
kuna bonasi. Sasa huyu jamaa mtu akitaka kutoa bonus anakataa. Anasema mimi na uthibitisho, naongea na uthibitisho. Anasema kwamba mimi mpaka bodi ya wakurugenzi niite ndo ni utoe hiyo bonus au utoe hiyo hela ambayo unataka kutoa kwa wachezaji kama motisha.
Mwarabu, mbona unaonekana uamini katika kikosi? Maana
Kikosi tunaye toka unajua mwandishi, mimi kila siku nauliza swala moja kwamba sisi sawa tunafungwa na Yanga mara 5, kwa nini iwe Yanga tu tunafungwa nayo?
upande wa pili wanadai hakuna mtu wa kumkaba Pacome Zouzoua. Mm.
Mimi ni hilo tu linaniumiza.
Wanasema hakuna mtu wa kumdhibiti Pacome Zouzoua.
Nini?
Hakuna mtu ambaye anaweza kumdhibiti Pacome Zouzoua.
Hamna cha. Sasa leo yupo yule Hussein The Rock.
The Rock.
Ndo atamkaba leo.
Una imani naye?
Na imani naye kabisa.
Kipi ambacho umekiona kwa The Rock ambacho unaamini leo Pacome huenda asifurukute?
Unajua mwandishi, imani ambaye naye kwa The Rock ni kwamba ametulia.
Mm.
Kwa mfano Che Malone ambaye alikuwa anacheza nafasi yake, alikuwa anacheza sana back pass ambayo ilikuwa na tukosti, lakini huyu ametulia na tuna imani kwamba atacheza vizuri na leo ushindi utapatikana.
Mm. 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 Mm.
Ngapi mnampasua leo mtani?
Leo kwani unataka kubeti au?
Eh. Ah,
Kama unataka
Tunakuuliza.
wasema.
kubeti sema.
Eh?
Wewe ukiangalia angalia.
Si kutokana
Leo mimi siongei idadi ya magoli. Mimi nachotaka ushindi tu basi.
Ni wewe mmefia tu kutaka mkitoka mkipata ushindi.
Nibebe ngao iwe 6 7 sawa, alhamdulillah.
Kwa nini sasa mbona wanasema wanawapiga kichwani leo lungu tatu?
Hata moja. Sasa kichwani umeona hii nimenyoa upara mimi.
Umejiandaa.
Nimenyoa upara.
Upo tayari kwa lolote.
Niko tayari kuwapa kichwa changu leo. Umesikia bana? Niko tayari, nimeshakula muhogo, nimeshakula karanga kwa wingi, na niko tayari kuwapa kichwa.
Kwa hiyo wananchi wajiandae.
Sasa waje wachukue hiyo kichwa tuone. Ndio maana nimekinyoa hiyo kipara leo. Umeona bana?
Kichwa chako unampa nani Mwarabu?
Anayetaka aje, anayetaka aje.
Yoyote.
Aya, yoyote yule.
Wewe unampa
Maana Ali Kamwe anataka sana kichwa, aje achukue hiyo kichwa.
Ndio hicho nimemwandalia.
Ndio nimemwandalia na upara wangu huu.
kila la heri bwana.
Mwarabu anasema maneno yanawaponza.
Yaani leo Mwanaisha tumekuja na matokeo moja.
Matokeo yako mfukoni.
Matokeo moja tu leo. Leo hatukubali kupigwa mara sita, tumechoka.
Ikitokea sasa mmefungwa utafanyaje?
Sasa usiongee kama imetokea. Kwa nini hujiamini na wewe bana? Wewe Yanga alafu wewe Simba hujiamini. Wewe Simba mwenzangu afu hujiamini.
Ah, hizo za ndani sasa.
Huyu Simba mwenzangu huyu.
Hizo za ndani.
Huyu Simba mwenzangu ila hajiamini naye.
Mnapitia wote maumivu.
Wewe mnyama nakujua. Alafu unasema hivyo tena bwana. Wewe inatakiwa uombee leo tushinde.
Mpira wa matokeo matatu.
Leo uombee tushinde.
Hizo Mwarabu sasa unazitoa za ndani.
Maombi tena.
Huyu mwenzangu ila anakana tu.
Kwa Mwarabu leo ikitokea mkarudisha kofia kwanza, nafikiri wananchi wameshakiona kile ambacho wanataka
Rudisha kofia sasa Mwarabu.
Sawa sawa.
kuwapa. Ikatokea mkapoteza Mwarabu leo,
Na wewe pia yale yale unakuwa kama unaisha bwana. Hayo hayo mnarudia.
ila mimi si mnyama wala si mwananchi.
Sasa basi wewe ombea tushinde na wewe pia.
Kwa hiyo dua kwa Watanzania wote mpaka Alikamwe.
Dua kwa Tanzania wote. Na Yanga pia waombe leo tushinde Simba.
Msiposhinda nini kitatokea?
Washabiki wa Yanga wako hapo waombe kwamba leo Simba
Kwani msiposhinda nini kitatokea Mwarabu? Mbona kama unawatisha?
leo matokeo moja tunarudia. Leo hatuna matokeo zaidi ya kushinda.
Mmekuwa watu wa dua sana Mwarabu.
Yaani tuna imani na benchi la ufundi, wachezaji wetu na hiyo uongozi wa bodi ya wakurugenzi iliyochaguliwa mpya. Ndio tuna imani nao.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.